Naitwa Fahamu Mtulia, ni jaji Mahakama Kuu Kanda ya Musoma. Tumekutana Tarime kwa nia ya kutoa mafunzo kwa wadau wote wa sheria wanaohusiana na masuala ya ulinzi wa mbuga zetu, ulinzi wa maliasili zetu, na tumechukua kuanzia wapelelezi, tumechukua waendesha mashtaka, tumechukua mahakimu na majaji ili kuunganisha muunganiko wote kutoka mwanzo mpaka mwisho na kutambua shida hasa zilizopo kwenye masuala haya ya ujangili, masuala ya ulindaji wa maliasili zetu. Na imefanywa hivi kwa sababu kumekuwa na mvunjiko mkubwa wa kupata kwa Kiingereza wanaita conviction, yani kwa maana ya watu kutiwa hatiani kutokana na makosa mbalimbali ambayo yanafanywa toka mwanzo. Kwa hiyo wale wote wanaohusika kwenye mnyororo wa utoaji haki kuanzia kukamatwa kwa mhalifu, taratibu za kisheria zinazotakwa ili zifatwe kama amekutwa na nyara, maana kwa utaratibu uliopo na sheria tulizonazo, makosa yanayohusiana ya mtu kukutwa kwenye hifadhi, mtu kukutwa na nyara au mtu kukamatwa eneo la hifadhi akiwa na silaha yana utaratibu wake mwingine ambao hauko moja kwa moja kwenye sheria yetu ya kanuni ya adhabu sura namba 16. Mambo haya ya wanyamapori na maliasili yana sheria zake na zina utaratibu wake mpaka kutoa adhabu. Sasa kwenye kuanzia kukamatwa mpaka mtu kuhukumiwa kuna taratibu nyingi za kisheria zinatakiwa zifatwe ambazo huwa zinakosewa na wadau kwenye mnyororo huo. Kwa hiyo kwa msingi huo tunakutana hapa ili tufanye zoezi la pamoja na kujua kwenye mnyororo huo shida iko wapi, ili tukiwa na ufahamu wa pamoja basi tunaweza tukalinda rasilimali zetu za nchi hii ambazo zinaleta kipato kikubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Maeneo ya mbuga za wanyama, utaratibu wa ukamataji kule ni tofauti na utaratibu unaohusika kwenye sheria nyingine, na namna ya kuchukua vielelezo ni tofauti. Kumbuka kule ni mnyama, na kielelezo mnyama kwa mfano hakiwezi kikasubiri mpaka shauri lisikilizwe. Kuna utaratibu wake tena wa kufuata ili ile nyama isioze. Inatakiwa itolewe kibali na hakimu na nyama iondolewe. Na hicho kibali kinachukuliwaje? Huyu aliyokamatwa anaulizwaje? Taratibu za mwenendo za yule aliyokamatwa na polisi anayekuwepo kwenye tukio inakuwaje? Wakati wa kusikiliza shauri toka mwanzo, mshtakiwa anaposhtakiwa, haki anazotakiwa kuwa nazo mshtakiwa, mwenendo unaotakiwa kuendeshwa na jamhuri, na baadaye kwenye kusikilizwa. Hizi hatua zote ni tofauti kidogo na mashauri mengine ambayo ya kawaida. Sasa kwenye mchakato huu kuanzia kukamata, kupoka hizo nyara na baadaye kuletwa mahakamani, kunakuwa na makosa mengi mengi ambayo yanafanywa na ambayo pia yanapelekea kwenye hukumu kutotoka vizuri au kama inavyopaswa kisheria. Na wakati fulani hata huu mnyororo kama umekamilika vizuri, lakini mwishoni kwenye hukumu pia kunaweza kuwa na shida, kwa sababu hukumu nayo ina vitu vyake vya msingi inayotakiwa kuwa nayo ili iitwe hukumu. Kwa hivyo pia tunawaasa na kuwafundisha mahakimu wetu huu mnyororo wa mwanzo wa kufanya uchunguzi wa kukamata na kuleta vielelezo mahakamani ni wa kwanza, lakini utoaji wa hukumu ni kitu kingine. Kwa hiyo sasa tunachofanya ni kuwaunganisha wadau wote, kuanzia anayekamata, anayefanya upelelezi na anayetoa maamuzi, ili wakiwa na ufahamu wa pamoja, basi tutalisaidia taifa hili kwenye kuhakikisha hizi hifadhi zetu, hizi nyara zetu na haya mazingira wezeshi yaliyopo ambayo yanatusaidia kwenye uchumi yanabaki salama.
Naitwa Patricia Kisinda, ni mkurugenzi wa mafunzo ya kimahakama, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna bora ya kuendesha mashauri ya wanyamapori, na mafunzo haya tunayatoa kwa makundi matatu, wakiwemo maafisa wa mahakama ambao ni majaji, mahakimu, pia wapelelezi na waendesha mashtaka.
Na lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa wa mahakama na makundi hayo niliyoyataja wa jinsi gani waweze kukabiliana na mashauri haya, kwani kwa tafiti ambayo Chuo cha Uongozi wa Mahakama imefanya imegundua kwamba kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ya namna bora ya kupeleleza, ya kuendesha mashauri haya na hata jinsi ya kuyaendesha mahakamani. Kwa hivyo katika utafiti ule tukagundua kwamba kuna changamoto kwenye upelelezi kama nilivyosema, pia hata kwa uandishi wa hukumu kuhusiana na mashauri hayo. Hivyo makundi haya matatu yote yamekusanywa pamoja na kuweza kubadilishana uzoefu wa changamoto gani hasa kila kundi inakutana nalo katika kuhandle mashauri haya, na wawezeshaji wetu wapo kwa ajili ya kuwapa sasa mwongozo wa namna bora ya kuweza kuhandle mashauri haya. Tarajio yetu ni kwamba makundi haya yatakaporudi sasa katika vituo vya kazi ni kuweza kuimplement yale ambayo wamefundishwa, kuweza kuyaweka kwenye vitendo, kwa sababu katika mafunzo haya ukiacha tu kufundishwa darasani, ila pia wanafundishwa kwa vitendo. Mwisho wa mafunzo haya tunawapeleka mbugani wakaangalie wale wanyama ambao wanaongelewa na zile maliasili tulizonazo. Kwa hiyo huko wanaona kwa vitendo na kuweza kujua yale waliofundishwa yana relate vipi na maliasili tulizonazo.
Jina langu naitwa Samson Kasala, ni mkurugenzi wa PAMS Foundation nayehusika zaidi na masuala ya operation na training. Ukitizama vyombo vyote wanaohudhuria hii training wote wanatoka kwenye vyombo vya haki jinai, na unapotaja swala haki, haki kwa ujumla huwa inatizamwa zaidi kwa mtizamo wa sheria na utawala wa kisheria. Kwa hiyo hivi vyombo ni kati ya watendaji wakuu katika kutoa haki, lakini hiyo haki inaanzia toka wapelelezaji wanapoanza kufanya upelelezi, wanapokamata, baadaye wanapochambua ushahidi wao unaenda kwa waendesha mashtaka na mwishowe unaishia mahakamani. Kwa hiyo ni mnyororo ambao umeshikamana, na ndio maana wapo hapa, ya kwamba wakiwa na uelewa wa pamoja wa sheria, kanuni, wananchi watatendewa haki watakaokuwa wanatuhumiwa kwa makosa yanayohusika.
Naitwa Gift Levi Sanga, ni afisa muhifadhi daraja la kwanza. Natoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Nipo kitengo cha upelelezi wa makosa yanayohusiana na wanyamapori. Changamoto ambazo tunakutana nazo mara nyingi huwa inakuwa ni zile hatua za mwanzo za ukamataji. Kuna baadhi ya ukamataji unakuwa haujafuata sheria, na ukitoka hapo katika ukamataji unakuja katika swala zima la uchukuaji wa kielelezo pamoja na kukihifadhi. Zile hatua zote ambazo zinahitajika, kwa mfano kujaza, mtu akishachukua kielelezo anachofuata anatakiwa ajaze ile seizure, ambapo kile kinampa kibali cha kupoka kile kielelezo tayari kwa ajili ya kuendelea na shauri ambalo liko mbele. Kwa hiyo kuna wakati hizi hatua huwa hazifuatwi, hupelekea changamoto kwenye hatua za mbeleni za upelelezi. Kwa mafunzo haya kwa siku hizi 5 ambazo tutakuwepo hapa, tutapata ufahamu zaidi wa namna gani ya sisi kuendelea na upelelezi kwa ubora, lakini pia kuendelea kuwa na ile elimu ya kuweza kuwaelimisha, maana ukamataji ni askari wanaohusika na ukamataji. Kwa hiyo itatupa sisi ufahamu mpana zaidi wa kwenda kuwafundisha na kuwaelekeza hao askari zile hatua za msingi ambazo wanatakiwa wazipitie katika ukamataji, kujaza seizure hadi kuja kwenye ile hatua ya kwanza ya ufunguaji wa jalada kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo natumaini katika hii semina kwa siku hizi 5 tutapata vitu hivyo ambavyo vitatusaidia na vitaboresha kazi yetu ya kila siku.